Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri wetu mkuu na mgeni wetu rasmi katika kilele hiki cha maadhimisho ya miaka 50 ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, Mheshimiwa Edward Mpogolo, mkuu wetu wa wilaya na vile vile mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Profesa Caroline Nombo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Zakaria Mganilwa, mwenyekiti wa Baraza la Usimamizi la Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, Profesa Filipo Sanga, mkuu wa taasisi. Kwa namna ya pekee sana na kwa heshima natambua uwepo wa Balozi Nicholas Kuhanga ambaye ni mdau mkubwa wa mambo ya elimu. Alikuwa waziri wa elimu wakati inaitwa Wizara ya Elimu ya Taifa, akawa Vice Chancellor wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akawa Vice Chancellor Chuo Kikuu Huria, nadhani mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kadhalika na kadhalika katika mambo mengi ya elimu. Tunashukuru sana uko na sisi hapa Mheshimiwa Balozi. Viongozi wote waandamizi wa serikali, wizara na mikoa mlioko hapa, viongozi wastaafu wa mamlaka mbalimbali za serikali mlioko hapa, wadau wa maendeleo na elimu ya watu wazima, viongozi wote na wafanyakazi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima pamoja na kwaya yenu nzuri sana, viongozi wetu wa dini mliotuombea dua na bado mpo na sisi, tunawashukuru sana viongozi wetu, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, awali ya yote natumia fursa hii na mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa kibali cha kusanyika mahali hapa. Napenda pia kuungana na Katibu Mkuu Profesa Caroline Nombo kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika kongamano la kilele cha maadhimisho ya miaka 50 ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Tunajua una majukumu mengi Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tunajua kila wizara na kila sekta inang'ang'ania kukupata. Sisi Wizara ya Elimu tunajivunia. Mara nyingi umekuwa na sisi, umetupa miongozo, umetenga muda wako kuwa na sisi, na leo pia Mheshimiwa Waziri Mkuu uko pamoja na sisi katika maadhimisho haya. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tunakupongeza kwa kazi nzuri na kubwa uliyofanyia taifa letu kama msaidizi wa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kusimamia utendaji wetu sisi mawaziri na sekta na wizara mbalimbali. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa ambayo umeifanya, na hiyo umeifanya wewe pamoja na viongozi wengine wakuu. Maelekezo yote ya Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliyotupa katika sekta ya elimu, umetusimamia, umetufuatilia na kuhakikisha kwamba tunatekeleza, na kwa kweli kuna matumaini katika sekta ya elimu. Sifa zote na maua kwa rais wetu, lakini vile vile nyie wasaidizi wake wakuu ambao kwa kweli mmefanya kazi nzuri na sisi tumenufaika na maelekezo yako ya mara kwa mara Mheshimiwa Waziri Mkuu. Leo Mheshimiwa Waziri Mkuu umekuja kuungana na sisi katika kuadhimisha miaka 50 ya taasisi yetu ya elimu ya watu wazima. Sitopenda niseme mengi, tunapenda tukusikilize wewe, lakini naomba niseme machache tu kwamba tulivyopata uhuru, Mheshimiwa Waziri Mkuu, rais wetu wa kwanza Mwalimu Julius Nyerere alitambua maadui wakuu watatu: umaskini, magonjwa na ujinga, na kwamba uhuru tulioupata utakamilika vizuri tutakapoweza kushinda hawa maadui wakuu watatu. Kwa upande wa ujinga, aliongeza uwekezaji katika elimu, lakini kwa sababu mkoloni alituacha na watu wengi hawajui hata kusoma na kuandika, akaanzisha kampeni ya kitaifa ya kufuta kutokujua kusoma na kuandika. Na kampeni hiyo mara nyingi ikiitwa Ngumbaru, Ilikuwa inahusisha kuwafundisha watu wazima namna ya kusoma na kuandika na kuhesabu. Na shule nyingi zilitumika kama vituo, madarasa ya jioni yakaanzishwa. Kampeni hiyo kwa wakati fulani iliifanya Tanzania ikawa miongoni mwa nchi zinazoendelea zilizofanikiwa zaidi katika kuondosha kutokujua kusoma na kuandika. Nadhani Cuba ilikuwa inaongoza katika nchi zinazoendelea, lakini katika nchi zilizokuwa zinatajwa Tanzania ilikuwa mojawapo. Kwa hiyo ilipofika mwaka 1975, wakati serikali imeamua kuanzisha vile vile UPE, Universal Primary Education, kwamba kila mtoto aende shule, asikose kwenda shule. Taasisi hii nayo ikaanzishwa rasmi kwa ajili ya kuratibu na kusimamia elimu ya watu wazima. Mafanikio ya kuondoa kutokujua kusoma na kuandika hayakupatikana tu kwa sababu ya taasisi hii. Kwa sehemu kubwa sana kwa sasa hivi yamepatikana kwa sababu ya serikali kuhakikisha kwamba tunatekeleza ule mpango wa UPE, Universal Primary Education, kwamba kila mtoto aende shule, na uwekezaji wa miundombinu ya elimu na ajira kwa walimu na kutawanya fursa hii katika maeneo yote. Ndio maana wakati mwingine baadhi ya watu hawaelewi ni kwa nini tuna taasisi ya elimu ya watu wazima wakati swala la kuondoa kutokujua kusoma na kuandika sasa hivi linatatuliwa kwa asilimia kubwa sana kupitia mfumo rasmi wa elimu. Leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kukubali kuwa mgeni wetu rasmi, umetusaidia kutangaza kazi kubwa inayofanywa na taasisi hii ambayo kazi yake ni zaidi ya kutusaidia kujua kusoma na kuandika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, taasisi hii imekuwa mstari wa mbele katika kuandaa mitaala ya kisasa, kutoa mafunzo kwa wasimamizi na wataalamu wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, pamoja na kuendesha tafiti zinazosaidia kuboresha ubora na upatikanaji wa elimu kwa makundi mbalimbali. Sasa sipendi kurudia yaliyokwishasemwa, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitasema vitu vitatu. Moja, wewe mwenyewe umetembelea mabanda, umeona programu ambazo zinaendeshwa za kuleta ujuzi kwa watu wazima, kwa maana kwamba elimu bila ukomo ni kwamba hata kama unajua kusoma na kuandika bado unaweza kunufaika kwa kuendelea kujielimisha katika masuala mbalimbali. Ile taasisi ya Fikra Academy inawezesha mtu yeyote aliyesoma, hata mwenye PhD, anataka kujifunza mambo ya artificial intelligence, kama katibu mkuu wangu amesema anataka kujiandikisha pale, kama mtu mzima unaweza ukasoma. Na mimi nataka kuboresha upigaji wa piano, nataka nijiandikishe pale niweze kusoma kama mtu mzima, kujipatia ujuzi. Leo tulikuwa tumemwalika Profesa Palamagamba Kabudi aje hapa aongee kabla yako Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu yeye alisoma PhD yake Ujerumani na siku zote amekuwa akitueleza na kushauri jinsi ambavyo Ujerumani inaendesha elimu bila ukomo, kwamba hata mtu aliyestaafu anataka kujifunza kufanya gardening anaweza akaenda kujifunza. Unajifunza ujuzi mwingine wote, useremala na kadhalika, ambao unaona unakupendeza au unataka kwa ajili ya kupata kipato, unaweza ukajifunza. Jambo la pili ni hili la Secondary Education Quality Improvement Project, Mheshimiwa Waziri Mkuu amelielezea sana, ambalo limetuwezesha kupitia taasisi hii kutekeleza agizo la rais wetu kwamba watoto wote walioacha kusoma kwa sababu mbalimbali, hata wale waliopata ujauzito wakati wanasoma, wasinyimwe elimu kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha. Utaratibu mkuu ni kuwapeleka katika mfumo rasmi wa elimu. Wengi wao wanapendelea zaidi mfumo ulio nje ya mfumo rasmi kwa sababu wengine umri umeshaenda sana, wengine wanahitaji masaa ambayo ni flexible zaidi, na hili limewezekana zaidi kwa kutumia utaratibu unaoendeshwa na hii taasisi, na hivyo wanafunzi 13,272 wameweza kurudi chini ya utaratibu kupitia taasisi hii. Vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeona banda la IPOSA, Integrated Program for Out of School Adolescents, wale ambao wameacha kusoma Wanataka kurudi, wataka kuimarisha elimu yao kusoma na kuandika, lakini vile vile waongeze ujuzi. Utaratibu huu tayari wanafunzi 10,000 wamenufaika. Ni utaratibu mzuri, wadau wanaotusaidia kwenye utaratibu huu kupitia taasisi hii tunawapongeza na kuwashukuru sana. Kwa hiyo sisi tunafurahi kwamba wewe ukiwepo, vyombo vya habari vinakuwepo, watu wanafuatilia, wanaona sasa zaidi maana ya taasisi hii. Ni taasisi ambayo ni zaidi ya kufunza watu kusoma na kuandika. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, hadhara hii ni ya kwako, tuna shauku ya kukusikiliza. Lakini kabla ya kukualika hapa nitakuomba mambo mawili. La kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, uje kwanza kutoa vyeti kwa wadhamini waliochangia kuwezesha maadhimisho haya kufanyika kwa mafanikio, moja. Pili, tutakuomba utoe tuzo pamoja na zawadi kwa viongozi mbalimbali waliotoa mchango mkubwa katika sekta ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakuomba ufanye uzinduzi wa mfumo wa OSMIS pamoja na kitabu kinachohusu mabadiliko ya elimu ya watu wazima nchini Tanzania. Na mwisho, tutakuomba taasisi hii tukukabidhi wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu zawadi maalum kama ishara ya kutambua mchango wako mkubwa katika juhudi za kuendeleza elimu ya watu wazima nje ya mfumo rasmi hapa nchini, na kwa kweli kwa juhudi zako zote za kumsaidia rais wetu katika kuleta mabadiliko makubwa ya elimu hapa nchini. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ningekuomba kwanza tukuombe uje hapa ufanye hayo tuliyokuomba, alafu baadaye nitakuomba sasa uongee na hadhira hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.